Sheria, kwa vile yalivyo dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Bwana apewe sifa. Anzia tu hapo moja. Soma tu moja kwanza.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hakuna hukumu. Bwana apewe sifa. Ni maisha gani ulimo ndani? Ile unaona ulikihukumika. Mimi nikaanga na hukumika, najiuliza maisha yangu. Bwana apewe sifa. Ni jambo gani huwa unaona ninakuhukumu? Tunaambiwa kuna hukumu ndani ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Verse 2.
2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru.
Bwana apewe sifa. Tumepewa uhuru. Bwana apewe sifa. Tuko huru katika Kristo Yesu. Ukiwa hapa usiogope. Bwana apewe sifa. Fanyia Mungu kazi, kama ni kuomba omba. Bwana apewe sifa. Usiseme ati fulana anasikia, omba. Bwana apewe sifa. Anajua shida zako. Ulipotoka nyumbani ulitoka na nani? Nauliza, ulipokuja hapa nani alikuleta? Bwana apewe sifa. Ulikuja na nani? Mi rafiki yangu ni Yesu. Napendanga kukaa nikisikiza nini inaendelea, sio kuuma mwenzangu masikio. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sio kuumana masikio. Utasikia maneno saa ngapi? Hati unaona vile huyu amevaa. Mungu amempatia. Nilikuanga na nguo moja. Nasema nilikuanga na nguo moja. Nafua jioni, asubuhi navaa. Bwana apewe sifa. Usijali wanasema gani. Bwana apewe sifa. Usijali wanasema nini. Haleluya. Ingia hapa na itoke. Tubolungwa zimbale wanaita zimbale. Kuna vitu ukiweka kwa masikio hausikizi ile inasemwa. Wewe tumika. Nani alikuita? Nani alikuita? Mtumikie huyo. Na njia moja na siku moja wanasema watapata kama unafurahi unaenda huko juu. Bwana apewe sifa. Kwa neema ya Yesu, Bwana apewe sifa. Tumeenda basi.
Sheria ya dhambi na mauti.
Tunaambiwa bali na dhambi na mauti. Bwana apewe sifa. Namba 4.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, na kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili.
Bwana apewe sifa. Yale yasiyowezekana kwa sheria, lakini kwa Yesu inawezekana. Bwana apewe sifa. Ni jambo gani lile Yesu hawezi? Ni jambo gani lile huwa unaona Yesu hawezi? Yesu anaweza, hata kama ni magonjwa anaweza. Hata kama ile maisha yako inakusumbua, kesho utakuwa msaada. Bwana apewe sifa. Amen. Number 4.
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya mwili. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa ya kwamba mwili usikuongoze. Mwili ni kitu gani? Mwili ni nini? Nyama. Mwingine anasema nyama, mwingine anasema aje? Bwana apewe sifa. Mwili ni kitu gani? Mwili ni nini? Usiwache mwili ukuongoze. Ongozwa na Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Matunda ya roho yako na matunda ya mwili yako. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tufate matunda ya kiroho, tusifate matunda ya mwili. Mwili itakufarakanisha. Bwana apewe sifa. Tamaa imekuja.
Wivu imekujaa, uchungu unakujaa. Bwana apewe sifa. Hiyo yote tunaambiwa tuache. Bwana apewe sifa. Tufate Yesu Kristo aliyo na uwezo na aliyokuumba. Bwana apewe sifa. Fata matendo ya Yesu na yatakuinua.
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusionenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tusifate mambo ya mwili. Mambo ya mwili ni gani? Mwinjilisti, mambo ya mwili ni gani? Leo unaona tu huko. Mambo ya mwili ni gani? Usharati tu ndio ya mwili. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu ingine mnaona tu usharati. Nyales. Hiyo tu ndio inaonekana ya mwili. Ndio namba 1. Ukifanya nini inatendeka? Bwana apewe sifa. Matendo ya mwili, mwinjilisti ni gani? Mwinjilisti kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Niambieni matendo ya mwili. Tamaa. Ingine? Wivu, masengenyo, hasira, chuki, madharau, kujiinua. Bwana apewe sifa. Kujipenda. Bwana apewe sifa. Sisi tulipo hapa tuko watoto wa mtoto mmoja. Baba yetu anaitwa nani? Amateshe. Hata mimi ni baba yangu, sio mke wake. Sasa nikishakaa ananihubiria. Bwana apewe sifa. Nikiwa mgonjwa ananiombea. Si ni baba? Bwana apewe sifa. Tunashukuru sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Tunamshukuru na tujue wakati huu, wakati tulimo ndani saa hii, mtu anasema mimi hata nikija hapa na hii nguo, hii nguo ni ya miaka. Christmas ikifika nitavaa tu, nitakosa kuingia mlango. Ati unataka viatu mpya, unataka nguo mpya, unasumbua mzee. Bwana apewe sifa. Wazee watapata taabu, hao wazee watapata shida. Bwana apewe sifa. Halali hata utamfunika. Katalita korule rwanyo ufunika. Mnaanza kusumbua wazee.
Imeingia ule mama vizuri sana.
Bwana apewe sifa. Funika mkofu. Bwana apewe sifa. Sina furaha. Upendo tu ule udumu. Bwana apewe sifa. Na jana urukununuliwa kiatu utakosa kuvaa. We, mnasema tu hapa. Kuna wakati nilienda nyumba moja akasema mzazi pomnunulia nguo, anunue viatu, anunulie watoto, hataenda kanisa. Bwana apewe sifa. Na ukweli litendeka. Mnaanza kusukasuka ndoa. Mnafikiria viatu, Christmas ni nguo. Christmas ni nini? Sinawaambia vinaelekea mangumi itaanza kwa hii manyumba. Ni ukweli, mimi nawaambia ukweli. Mama anataka kuvaa kiatu high heel ya sasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ati nimeona fulana amevaa nguo. Wewe unajua amechukua muda gani kama amejipanga? Bwana apewe sifa. Amejipanga kwa muda gani? Na kama hiko amekuletea, shukuru Mungu. Kama mchungaji nikishwa, mimi nitavaa ile iko. Bwana apewe sifa. Na niambie Mungu asante. Kitu kikubwa ni uzima. Uzima saa hii wale wamelala vitandani, hata ukiwaambia tu sema Yesu, enda kwa hospitali. Bwana apewe sifa. Mwambie tu aite Yesu na ataamuka. Ataita Yesu na nguvu. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu. Nashukuru kanisa la Kawangware, nashukuru wamama, nashukuru wazee na wapenda. Bwana apewe sifa. Sijawahi kusikia ati kuna vita vya nguo. Ama huwa inakuwa hapa mko wazuri ama na wasifu na iko.
Chini ya maji.
Bwana apewe sifa. Leo mchungaji hayuko, wacha niwaambie. Tujifunze kuvaa. Tujifunze kuvaa. Kuvaa nguo. Wewe umekuja mbele ya mchungaji, siliti iko hapa. Anataka kufanyaje? Eh? Eh? Siliti na umevaa sasa umeinua huku nyuma akufanya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii ni nyumba ya Mungu. Tuipatie heshima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ama naongea vibaya? Niko sawa? Eh! Hapa si kwa kubeba, unabebea huko nje. Bwana apewe sifa. Vaa nguo mzuri, kuja heshima yako. Bwana apewe sifa. Hata mimi nipige magoti sina wasiwasi. Bwana apewe sifa. Si niko sawa? Sasa ukianza kupeperuka hapa Jose mbio, natafuta leso. Kwacha. Ona Joan vile amevaa. Bwana apewe sifa. Tujifunze kuvaa. Bwana apewe sifa. Siliti ndio hii. Sasa unataka aje kwa nyumba ya Mungu? Unataka aje kwa nyumba ya Mungu? Ama mama uko sawa? Uko sawa? Bwana apewe sifa. Mzee akitaka muende mtembee na hizo nguo ni sawa. Lakini Jumapili vaa nguo ya heshima siku moja tu. Bwana apewe sifa. Si ni ukweli? Haleluya. Niendelee ama niwache? Nani anawapelekewanga maji kwa bafu? Wazee wameenda, nitawafundisha. Kuna wazee mtu anajibebeanga tu maji, anajibebea mpaka kwa bafu. Jamani, osha mzee, penda mzee, alikutoa kwenu. Bwana apewe sifa. Unafikiri unaishi wapi? Si ulitoka kwenu? Haleluya. Bwana apewe sifa. Naonanga hata sona nang'ara. Nyateso. Omaloyira maji. Ali sawa? Haleluya. Unajua mengine tuwezi kufunza mchungaji akiwa hapa. Tunampa heshima ni baba. Bwana apewe sifa. Na watabi yake ataufunze hata wacha. Anaambia mzee una mikono. Una mikono ya kubeba maji. Maji ndio hiyo. Eh? Maji ndio hiyo. Sasa kesi inarudi kwa mchungaji. Mchungaji anafundisha Wednesday. Si huwa anafundisha? Anuro jingirwa maji. Oh, mmeshitaki. Mmeleta shida. Jamani. Eh? Wamama. Oh, tutatengeneza semina. Yawa, semina tutatengeneza. Bwana apewe sifa. Semina ya wamama tutatengeneza. Mzee anahangaika, mtu ameenda kazi amechoka. Hata kumkaribisha mzee wangu umechoka, karibu mzee wangu ni ngumu. Jehova. Ah. Eh? Jamani. Eh? Karibu mzee wangu, karibu. Karibu umechoka. Eh? Eh? Karibisha mzee. Eh? Haleluya. Eh? Mwingine akiamuka kamshikana chwa hata tandiki. Atandiki hata matandiko. Eh? Utaku umejaa mdomo. Utaku jawa. Utaku wetu na munu. Mzee anaenda kazi na kupata hata vyombo utaosha. Vyombo yote. Jamani. Nyumba kupangusa ni ngumu, kufagia ni ngumu. Yawa. Wenyewe mzee uliyezeka ndiye yobwe. Tena oshe vyombo. Na umeshinda hapa. Eh? Washa ndiye akonyanga. Haleluya. Niko sawa? Eh? Niendelee? Ah, mmenyima wazee hapa injili. Wazee wamenyima injili. Bwana apewe sifa. Wengine anafua tu nguo vizuri. Nguo zinajaa kitanda. Mzee atalala wapi? Eh? Mzee atalala wapi? Mzee anakonena baba. Eh? Mzee anakonaena. Mzee atalala wapi?
Imejaa nguo. Na mgeni akija atakaa wapi? Amen. Haleluya. Yesu ni mwema. Tuko sawa? Ukiona mzee ameng'ara, hana wasiwasi, umemlinda, unatuliza mawazo. Lakini yeye hujarudi sijui na nini. Wewe ulikuwa unapita kwa hiyo njia, hukuona mboga, si uache atulie bana. Wacha akuwe mtulivu kwanza, akae chini, mupatie chai kama uji akunywe. Akishapumzika ile iko nayo akupatie uende mboga. Bwana apewe sifa. Ni ukweli. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mwingine aniambia alisukuma apike maji. Yeye alipeleka kwa bafu maji moto. Ikachoma mzee, mzee akasema nitakuwa tu najipelekea mwenyewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata kuwa anapeleka. Yakasirika akapeleka moto na kupoeza maji. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Omoto oyirungwa amato wisi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunashukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Mzee utamfulia nguo, piga pasi, matandiko iwe safi. Si ulale wiki moja ndio ufue. Hapana, fua matandiko ya mzee. Bwana apewe sifa. Fua jao. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tulienda pale pengine. Bwana apewe sifa. Tulienda pale pengine tukawa sisi ni wageni. Tulipokuwa ni wageni na niko na bishop. Tulipoingia mama huyu alitoka kuingia kwa jirani. Kumbe anaenda kuomba vikombe, na wageni wa kwanza walikuwa wameingia wanakunywa plastiki. Sisi tukapewa vikombe vizuri. Unajua ilileta shida. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Yesu amekuwa mwema. Bwana apewe sifa. Yesu ni mwema kila wakati. Tunaenda Methali
33. Methali.
Zaburi 33 kuanzia penyewe. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunapaswa kwa wanyofu wa moyo. 2.
Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tupigie Bwana vigelegele na kusifu unafaa wanyofu wa moyo. Wanyofu wa moyo ni kunyenyekea. Bwana apewe sifa. Nyenyekea mbele za Mungu, kuwa mnyofu, jione wewe sio kitu. Bwana apewe sifa, ili Bwana akapate kupigania. Bwana apewe sifa. Usikaenge ndani ya nyumba ya Bwana ukihuzunika, kuna jawabu. Yale machozi huwa unalia. Kuna wakati nilia hapa, si ati unalia umekosewa. Kuna jambo limekuja na ni mlima. Bwana apewe sifa. Huo mlima ukawa unanisukasuka. Bwana apewe sifa. Lakini machozi Mungu anajibu.
Ng'ombe yangu imemaliza miaka mingi. Bwana apewe sifa. Ikawa imefungwa isipate uzao. Mtu anafunga hata ng'ombe. Ng'ombe jamani. Na wewe mwanadamu atakufanyaje? Bwana apewe sifa. Ng'ombe, Bwana apewe sifa. Na wewe mtu tu unatembea, utafanywaje? Imemaliza miaka karibu 5 6. Jana mimi napata ripoti ng'ombe imezaa. Hiyo neema ya Mungu. Mungu anajibu maombi. Kuwa mnyofu na kuwa mnyonge atakupigania. Bwana apewe sifa. Usijali na usiogope. Yale mawimbi unaona yanakuja kwako, Mungu ataondoa. Itafika sana wakati ule mlima Mungu atakubomolea. Nyenye usiangalie mtu. Saa ya kuomba ni wewe na Mungu wako. Bwana apewe sifa. Atajibu maombi. Kuwa mnyofu na kuwa mnyonge. Jione tu wewe sio kitu. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu. Ilikuwa pastor anasema hii ng'ombe tuuze, mimi namwambia hatuwezi kuuza. Lakini majibu imepatikana jana. Bwana apewe sifa. Si ni shukurani. Nashukuru Mungu. Naambia Mungu asante. Bwana apewe sifa. Wakawa wanasema ile ng'ombe zimekonda. Lakini Mungu anajibu maombi. Nilisikia jana napigwa simu, nikaambia Mungu asante. Bwana apewe sifa. Unajibu maombi yangu. Tena wakati wakapiga hata ule analinda kwa boma na magonjwa, lakini kwa ajili ya kulia na kujitesa ni mzima. Bwana apewe sifa. Naambia Mungu asante. Bwana apewe sifa. Machozi yako itaenda bure. Bwana apewe sifa. Ilikuwa basi tu.
2. Shukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa.
Bwana apewe sifa. Wakinubi anapiga safari ya mbinguni ni msalaba, yo umesimama. Safari ya mbinguni inaenda msalaba kama umesimama. Chezea Mungu wako, furahia Mungu wako. Bwana apewe sifa. Ingekuwa ni huko nje mpaka uondoe miondoko yako. Si unaanza kudansi ukitoa staili yako. Bwana mpaka utoe staili yako ile unajua. Bwana apewe sifa. Mbona hapa huwezi kuchezea Mungu? Mbona huwezi kufurahia Mungu? Na tuko nyumba ya Bwana. Hakuna kizuizi ya kusema ati ule mama alikuwa anacheza hivi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na washukuru kukuwa wavumilivu hata kama wameenda wajaenda wengi. Bwana apewe sifa. Msomaji.
3 inasema mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Bwana apewe sifa. Imbia Bwana wimbo mpya. Bwana apewe sifa. Wimbo mpya ni gani? Ni furaha. Bwana apewe sifa. Umefurahi kwa yale Mungu ametenda. Kuna wale watoto wamefanya mitihani. Bwana apewe sifa. Tangu mwaka uanze mama ameteseka, anaenda vibarua, baridi na mkula, waiti wanamtesa, anatusiwa huko. Lakini mtoto amemaliza shule. Ni furaha gani ile ulio nayo? Bwana apewe sifa. Mimi nashukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Naambia Mungu asante. Ni saa ngapi karani? Tunaenda saa 9. Bwana apewe sifa. Sitaki nichukue muda sana. Kuna pahali tunataka tuende tukamilishe huko. Bwana apewe sifa. Si mafunzo imetosha? Unajua hata ukihubiri sana watu wakianza kulala utakuwa unahubiri nini? Mtu amejisahau analala, wewe unahubiri analala, unahubiri nini? Bwana apewe sifa. Mwingine anasimama tu anaenda. Bwana apewe sifa. Wanasema short and clear.